Kwa hiyo unapokuja kuabudu, huu ni wakati wa maana sana. Amen. Nimejisikia tu niweze kuyasema hayo, na tunaendelea na mfululizo wa somo letu ambalo nimesema tutaendelea nalo kwa takriban mwaka mzima, kwamba sisi tumeumbwa kutawala. Tumeumbwa kutawala. Na Jumapili iliyopita ndio tulikuwa tumeanza rasmi somo hili, na tukaona ya kwamba Mungu alituumba sisi kwa mfano wake na kwa sura yake ili tupate kutawala. Halafu siku ya Jumatano tukaanzisha uchambuzi wa sifa nane. Sifa nane alizonazo mwanadamu zinazosababisha amfananie Mungu. Hizo ni sifa ambazo zinamfanania Mungu, lakini zinamtofautisha huyu mwanadamu na viumbe wengine. Kwa sifa mojawapo nimekwisha kuidokeza katika maelezo yangu ya awali. Usikose Jumatano tunapoendelea na uchambuzi wa hizo sifa nane, maana tuichambua moja tu. Jumatano hii inayokuja tutaendeleza sifa ya pili, na nadhani tutaangalia sifa zaidi ya moja kwa Jumatano ya wiki hii tunayoianza. Sasa tunalo swali la changamoto ambalo inabidi tulijibu, ya kwamba mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu ili kwamba apate kutawala. Lakini tuna swali ya kwamba hivi kweli mwanadamu bado anatawala kwa ufanisi? Bado anatawala kama ipasavyo? Bila shaka wote tunalijua jibu kwamba jibu ni hapana. Na kwa nini jibu ni hapana? Ni kwa kile kilichotokea kwenye sura ya 3 ambacho mara nyingi huwa tunachambua sana, habari za anguko la mwanadamu, anguko katika dhambi na athari za hilo anguko. Tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka tuliomalizia wa 2025 tulichambua athari ngapi zile? Tulichambua athari za anguko la mwanadamu au athari za dhambi. Nadhani zilikuwa ni athari 8 kama sikosei. Zilikuwa ni athari 8 za anguko. Hata wewe mwenyewe unaweza ukafuatilia na ukagundua athari za hilo anguko, vile ambavyo mwanadamu aliumbwa bila dhambi, lakini alipomwasi Mungu kwa kula matunda ya mti aliyokatazwa kwamba asile, tunaelewa kilichotokea ni nini. Kuna zile immediate consequences, yani kuna zile athari au matokeo ya wakati huo huo, lakini kuna yale matokeo ambayo ni endelevu, ambayo mpaka leo hii sisi kwa namna moja au nyingine ni waathirika. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu hakutuacha wanadamu tuendelee katika hali hiyo ya anguko. Maana tunaona vile ambavyo jambo la mwisho katika zile immediate consequences, yani katika zile athari zilizotokea kwa wakati huo huo, mojawapo ilikuwa ni kufukuzwa bustani ya Edeni. Mwishoni kabisa tunaona kilichofanyika. Adam na Hawa walifukuzwa kutoka katika ile bustani ya Edeni na ikawekewa ulinzi. Kulikuwa kuna upanga unaozunguka na kulikuwa kuna makerubi wamewekwa kuilinda njia inayoendea hiyo bustani ya Edeni, ili ya kwamba wasije wakaingia humo bustanini wakala matunda ya mti wa uzima wakaishi milele katika hali ile ya dhambi. Sasa maisha nje ya Edeni yalikuwa ni maisha tofauti kabisa, ambayo ndio haya tunayo ya experience mpaka leo hii, ndio tunayoishi mpaka leo hii. Sasa Mungu hakututupa, hakumtupa mwanadamu, hakumkatia tamaa ya kwamba basi kwa kuwa ameanguka kwa sababu ameniasi akamtupa mwanadamu. Hapana. Tunaona katika sura hiyo hiyo ya 3 ya kitabu cha Mwanzo vile ambavyo Mungu anaanzisha mchakato wa ukombozi na urejesho wa huyo mwanadamu ambaye alikuwa tayari ameanguka katika dhambi. Kuna mambo matatu ambayo tunayaona katika mstari wa katika hiyo sura ya 3 ambayo yanahusika na ukombozi, ile michakato ya ukombozi au wokovu wa mwanadamu na urejesho. Jambo moja tunaliona kwenye mstari wa 9, tutakwenda kusoma Mwanzo sura ile ya 3, ule mstari wa 9 tunaliona jambo la kwanza ni vile ambavyo Mungu alimtafuta Adamu. Kwenye ile sura ya 3 mstari wa 9 tutasoma hapo. Sema Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Uko wapi? Lakini kwenye ule mstari wa 15, kwenye ule mstari wa 15 pale tunaikuta ahadi ya ukombozi. Maneno yaliyoandikwa katika ule mstari wa 15 ni maneno ambayo aliyekuwa anaambiwa ni nyoka, lakini ndani ya maneno hayo tunaiona ahadi ya ukombozi wa mwanadamu. Ule mstari wa 15 unasemaje? Hebu tusome huo mstari wa 15. Anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Okay. Lakini jambo la tatu tunaona ya kwamba Mungu alimvika huyu mwanadamu wa kwanza mavazi ya ngozi ya mnyama. Kwenye ule mstari wa 21 tunaambiwa hivi, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Sasa haya ni mambo matatu na tutakwenda kuyachambua moja baada ya jingine vizuri kabisa. Tutachambua, maana unajua hatuna haraka, hili ni somo la mwaka mzima. Na mimi naenda na yote mawili, huku nafundisha lakini huku naandika kitabu. Weke ni kitabu. Sasa leo hii nataka tuchambue hili tu la kwanza, vile ambavyo Mungu kwa rehema zake, Mungu kwa huruma zake, Mungu kwa upendo wake hakumwacha huyu mwanadamu apotee, lakini alianzisha mchakato wa kumkomboa na kumrejeza kwenye makusudi yake kwa kumtafuta. Kwa kumtafuta. Sasa tasoma kuanzia mstari wa kwanza, alafu tuangalie tutakapoishia. Sina haja ya kusoma mistari mingi sana. Biblia inasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe Wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Kwa hiyo unaona hawa watu kwa sababu ya hatia ya dhambi walijificha. Sasa kwa wewe unayekumbuka somo ambalo tulijifunza kwa lile la athari za anguko, yote haya tuliyachambua yapo kwenye somo hilo. Mstari wa 9 ndio unasema kwamba Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Adamu alisemaje? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema ni nini? Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Sasa nisiendelee sana. Kitu ambacho nataka tukione hapo ni vile ambavyo hatia ya dhambi au hatia ya kosa kwa Adamu na Hawa ilisababisha wajifiche mbali na uso wa Bwana. Lakini tunaambiwa kama ilivyokuwa ilikuwa ni desturi ya Mungu kuwatembelea na kufanya nao fellowship wakati wa jua kupunga. Kwa katika mida hiyo ambayo wanaona kwamba Mungu atatokea, wakajificha. Sasa unajua mwanadamu ni wa ajabu sana. Na kwa kama kimnyama fulani hivi chenyewe huwa kinajificha tu kichwa. Yaani akiingia kwenye kichaka hivi akajificha kichwa, yaani yeye akaona tu kwamba yuko ni kama vile amejificha, anasahau kwamba mwili mzima uko wazi. Kwa maana tunaona vile ambavyo Adamu ni mtu wa kwanza kufanya jaribio la kujificha mbali na uso wa Bwana. Lakini kuna mtu mwingine tunamkuta kwenye Agano hilo la Kale, anaitwa Nabii Yona. Yeye alikimbia kabisa, afadhali Adamu alijificha katika miti humo humo bustanini. Sasa msianze kunikumbusha nini michezo ya watoto ile ya kombolela, ile ya kujificha na kufichuana. Yeye na yeye akakimbilia wapi? Tarshishi. Anauepuka uso wa Bwana. Sasa swali la kujiuliza, hivi mwanadamu anaweza akajificha mbali na Mungu, Mungu asimuone? Inawezekana ukajificha Mungu asikuone? Jamani, tunafahamu kwamba Mungu yupo kila mahali, si ndio? Jicho la Bwana linaona kila mahali, hakuna pa kujificha. Ndivyo ambavyo hata waimbaji huwa wanaimba, jicho la Bwana linaona kila mahali, hakuna pa kujificha. Unaona? Lakini sasa pale pale mimi najaribu tu kuangalia mazingira yale. Nafanya imagination ya bustani, japokuwa mimi sikuwahi kufika huku bustani ya Eden na sijui hasa exactly ilikuwaje. Ila tu najaribu tu kufanya imagination vile ambavyo wamejificha hawa watu. Mahali ambapo kuna majani majani, kuna miti miti na nini, wakajiringisha kwamba hapa hawataonekana. Mungu angeweza kuwatokea hapo hapo walipo, kwamba mnafanya nini hapa? Vipi nyinyi? Na angeweza kuipeleka hukumu moja kwa moja. Maana sio tu kwamba haujifichi kwa maana ya kuonekana kwako, lakini hauwezi ukaficha chochote ulichokifanya. Mungu anajua hata mawazo, yani unayowaza tu yeye anajua. Unayoyawaza tu sirini, yeye anayajua hayo mawazo yako. Maneno unayoyatamka mahali, na kuna wakati unaweza ukatamka maneno ambayo pengine yakawaumiza watu, wakiyaripoti mahali kwamba huyu alisema hivi, huyu alisema hivi na hivi kuhusu mimi. Kama yalikuwa ni maneno mabaya, mara nyingi huwa tunakana. Si ndivyo tunavyofanyaga wanadamu? Sikusema mimi hivyo, sikusema mimi hivyo. Sasa siku za leo za teknolojia hizi, inawezekana walikurekodi. Inawezekana walikurekodi, wanaleta ushahidi. Japokuwa sasa ubishi ni mwingi, mtu bado anaweza kabisha, bwana wao wametengeneza hiyo ni AI na nini, vitu kama hivyo. Ubishi tu, yani mwanadamu kwa ujumla, yani kwa ufupi tu mwanadamu ni mbishi. Sasa Mungu angeweza kabisa yeye mwenyewe Na angesema moja kwa moja kosa lao walilolifanya, lakini tunaona kwamba Mungu huyu anapoenda hapo bustanini akiwa anajua kabisa kilichotendeka ni nini. Unajua hata wakati ule Hawa yuko peke yake hapo bustanini, yani mahali ambapo hayuko na mume wake jirani. Tunaamini hivyo. Alafu kukatokea yale mazungumzo kati ya huyo nyoka na yeye Hawa, na baadaye Hawa akashawishika, akachuma hayo matunda, akaenda akampa na mume wake. Yaani mchezo wote Mungu alikuwa anauona. Lakini anapofika anaanza kuita, anaifanya kama vile hamuoni huyo Adamu wala huyo Hawa. Adamu, Adamu, uko wapi? Kwa nini aliita Adamu na hakuita Hawa? Ni kwa sababu aliyekuwa responsible, the first person responsible was Adam. Jamaa, tuko pamoja? Wanaume tupo? Kwenye familia sisi wanaume tusikwepa majukumu. Jamaa, tuko pamoja? Wanaume tupo pamoja? Mambo yakiharibika nyumbani, hata kama yamesababishwa na mke wako, yamesababishwa na watoto, mwajibikaji ni wewe, utakayeulizwa ni nani? Wewe. Kwa hiyo Adamu anaulizwa uko wapi? Sasa Biblia hairekodi kwamba aliitikiaje, ila tunaona sasa yale majibizano. Ina maana Adamu hakuendelea kujificha, alijiexpose kwamba hapa hakuna namna. Alijiexpose, alafu mazungumzo yakaendelea. Sasa kuna wakati ambapo wanadamu wakaidi wanapoitwa na wakubwa wao huwa wanaendelea kujificha wasionekane moja kwa moja, hata kama wanaisikia sauti wanajifanya kama hawasikii. Hivyo mimi nimewahi kufanya hivyo nilipokuwa mtoto mdogo. Sasa usifanye kama mimi nilivyofanya. Nimefanyaga mama nilipokuwa mtoto mdogo, nilikuwa mkorofi korofi kidogo. Sikumbuki nilikuwa na umri gani wakati ule. Nilikuwa napenda sana michezo. Sasa napocheza na watoto wenzangu, alafu mzazi wangu au mkubwa mtu yote akataka kuniondoa pale kwenye ile michezo, yani inanigharimu sana kuweza kuacha, maana mchezo umenoga. Nyakati hizo ndio zilizokuwa naunguliza mpaka maharage ndio kabidhiwa na mama niwe ninayachochea. Aidha sichochei kabisa au nachochea nazidisha na sahau kuweka maji, lakini sababu ni nini? Sababu ni michezo. Sasa siku moja mchezo umenoga. Yaani mchezo ukinoga ilikuwa hata watu ukiniitia chakula bado naona unanisumbua. Maana wakati huo hata njaa yani sio issue, yani chakula sio issue, ila ni ule, yani ni vile ninapokuwa nimetekewa na ule mchezo na wenzangu. Naona? Sasa siku moja nipo na wenzangu nacheza, mchezo umenoga, na enjoy na rafiki zangu wa umri wangu. Mama anaanza kuniita, we Manueli, alikuwa hasemi Emanueli, Manueli. Sasa anaita huyo Manueli huyo, nikasikia. Alafu vijana leo nasema kwamba nikapotezea au nikakausha au lugha gani nyingine? Nikafunga. Lugha gani nyingine? Kwa hiyo sasa wenzangu, we mamako anakuita wewe vipi? Sasa ingekuwa leo ningesema kausha, ila sikusema kausha wakati huo. Ila ingekuwa vijana wa leo, watoto wanasema kausha mwanangu, kausha. Hebu mpotezee. Kwa hiyo mimi nikapotezea. Ninaitwa wewe Manuel, kadiri ninavyonyamaza ndivyo mama anapaza sauti zaidi. Maana anayo sababu, anamtaka mwanaye ajue yuko wapi, anafanya nini, na ana jambo naye. Ana jambo naye. Mama mwenye upendo, mama mwenye kujali, anaita.
Lakini mwanaye amenogewa na mambo mengine ambayo kimsingi wala hayana maana kivile. Lakini hayo ndio ambayo ameyapa kipaumbele mpaka anakosa adabu kwa mzazi wake, kwa mama yake aliyemzaa. Sasa baada ya mama kuita kwa bidii sana, nikashindwa kustahimili na wenzangu wakawa wananisonga. Sasa nikaitika kwa hasira, nini mama? Mama hakusema kitu, ila niita tu njoo. Nikaenda. Nilipoenda akanikamata. Hapo ameshaandaa na fimbo, maana nimekwisha kukasirika. Yaani mimi nakuta unasema nini mama mimi? Yaani mimi mama yako unaita nini? Kwanza unajifanya hujasikia, alafu unaita nini mama mimi? Nikatandikwa, nikatandikwa, nikakatandikwa, nikatandikwa. Ndipo sasa yakaendelea ajenda ya kuitwa kwangu ndio ikaendelea baada ya hapo. Mpaka leo namkumbuka mama yangu, alikuwa mnyooshaji mzuri. Yaani alikuwa hapendi ujinga. Unaona? Sasa Mungu alikuwa anamwita Adamu ni kwa sababu ya upendo. Maana Adamu hayupo kwenye kituo. Maana Adamu ameondoka kwenye mapenzi yake. Maana Adamu amefarakana na yeye. Tayari anaona kuna kitu kimebadilika, uhusiano wake na yeye huyo Adamu pamoja na Hawa umekwisha kuharibiwa. Yeye anayejua kila kitu tayari anajua hitilafu imekwisha kutokea, lakini kwa upendo wake hawezi akaacha tu hivi hivi mwanadamu akapotea. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu hapendi mwanadamu apotee, hapendi apotee. Aliita. Sasa ujumbe huu wetu kama naandika, yani kichwa cha ujumbe ni uko wapi? Uko wapi? Maana Adamu aliitwa uko wapi? Lakini mpaka leo Mungu anaita wewe uko wapi? Kama unaitwa Suzana, wewe Suzana uko wapi? Kama unaitwa Anusiata, wewe Anusiata uko wapi? Kama unaitwa Samuel, unaitwa sijui Barnaba, uko wapi? Uko wapi? Inawezekana ukasema kwamba mbona mimi nishaitika wito tayari, Mungu alishaniita. Maana ni kweli katika Mathayo 11 mstari wa 28 pale kuna ule wito wa jumla kwenye wokovu wa Yesu, ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo inawezekana ukasema kwamba mimi nilishaitika wito, nikamwendea Yesu, nikatubu dhambi zangu, akaniokoa, akanifanya mtoto wake, tayari mimi ni wake, nilikwisha kuitika. Sasa nataka tufahamishane jambo hili ya kwamba wokovu au ukombozi na urejesho ambao unafuata katika huo mchakato wa wokovu na huo ukombozi ni jambo la mara moja, lakini pia ni jambo endelevu. Yes, it is something instant but also progressive. Instant and progressive. Kwa maana kwamba kwa habari za kuokoka, kwa habari za kuzaliwa mara ya pili, maana kuokoka ndio kuzaliwa mara ya pili au kuzaliwa upya. Hatuzaliwi upya mara mbili au mara tatu. Ukishazaliwa umezaliwa. Hatuokoki mara mbili mara tatu. Ukishaokoka umeokoka. Ukishatubu dhambi zako kama mimi Yesu, wewe tayari umekwisha kuokoka. Lakini swala lile la kukamilishwa kumfanania Mungu kama ambavyo Mungu alikusudia tangu mwanzo, na ule urejesho wa mamlaka au uwezo wako wa kutawala, uwezo wako wa kutamalaki, uwezo wako wa kuyafanya mapenzi ya Mungu ni jambo endelevu ambalo halikamiliki kwa siku moja. Mungu alishaanzisha mchakato huo kwangu mimi tangu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1989 Nilipompa rasmi Yesu maisha yangu akaniokoa. Lakini mchakato huo unaendelea mpaka leo haujakamilika. Bado naendelea kukamilishwa, bado naendelea kujengewa uwezo wa kutawala, bado naendelea kujengewa uwezo wa kuyafanya mapenzi yake kwa viwango zaidi, viwango zaidi ya vile vya jana na juzi. Mungu anataka ukamilifu zaidi. Hataki nibakie vile vile nilivyokuwa juzi na jana. Sasa kwa ajili ya hii michakato ya kuendelea kukamilishwa, kwa ajili ya hii michakato ya kuendelea kuwajibika, maana sio tu kukamilishwa, lakini ni kuingia pia kwenye wajibu. Mungu anapokupa uwezo fulani, anatarajia utumie uwezo huo kwa maslahi ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo miito, jamani, ni jambo endelevu. Suala la kuitwa na Mungu, suala la kuhitajika na Mungu ni jambo endelevu. Mara zote Mungu anataka akikuita uitike, na akikutaka uwepo mahali fulani, basi uwepo hapo. Akisema ondoka hapa, uwepo hapa, uyafanye haya na haya na haya. Anapokuja kesho akute uko hapo hapo. Kama yeye anakuhamisha kwamba sasa unahamia hapa ili utekeleze haya na haya, anatarajia akukute kwenye kituo ambacho yeye amekuweka. Kwa lugha nyepesi ni kwamba siku zote natakiwa tuwe connected na mapenzi yake, tuwe vile anavyotaka sisi, anavyotaka yeye tuwe, na tuyafanye yale ambayo anataka sisi tuyafanye. Tuwe na viwango vile ambavyo Mungu amevikusudia tuwe navyo, na ameachilia neema ya kuwa na viwango hivyo. Tunatakiwa kuwepo pale tunapotakiwa kuwepo katika michakato mbalimbali ya kukamilishwa, katika michakato mbalimbali ya kumtumikia Mungu. Zipo nyakati utahitajika uwepo kwenye maombi. Mungu anapotupa mwongozo sasa ni siku 21 za TAG nzima kufunga na kuomba, mfungo mwepesi wa nusu siku, mnafunga tangu asubuhi jioni, mnafungua. Mungu anauliza kama hauonekani kwenye maombi, Mungu anauliza uko wapi? Mungu anapokuwa ametuongoza kwa msaada wa Roho Mtakatifu ya kwamba kama kanisa la mahali pamoja tuwe na mwendelezo wa siku 40 za kumuomba Mungu kwa ajili ya mambo mbalimbali ya ustawi wetu binafsi na kwa ajili ya maono makubwa aliyotupa kwamba atupe neema yaweze kutimia, na neno lile ambalo amelitamka kwa ajili yetu, neno la kinabii kwa habari za kutamalaki, kwamba yeye anaachia neema kutamalaki ndani ya mwaka huu. Basi tunapoongozwa na Roho Mtakatifu ya kwamba tufanye maombi ya siku 40, na kama hauonekani kwenye maombi, Mungu anauliza uko wapi? Mbona sikuone kwenye maombi? Tunapotakiwa kuhubiri Injili, hatuhubiri Injili. Mungu anauliza uko wapi? Tunapotakiwa kutoa kwa uaminifu zaka na sadaka na changizo, hatufanyi hivyo. Mungu anauliza uko wapi? Tunapotakiwa kuishi maisha matakatifu mbali na dunia inavyotaka, tukaishi maisha ya kujitenga na dunia, kujitenga na dhambi. Kama hatupo kwenye hayo maisha ya utakatifu ambayo Mungu anayataka, anauliza uko wapi? Swali hilo uko wapi lina maana kwamba hapo ulipo na hayo unayoyafanya ni kinyume na mapenzi yake. Ni wito wa wewe kuja kwenye yaliyo mapenzi yake. Ni wito wa wewe kuwepo kwenye kituo ambacho utakuwa unafanya fellowship naye. Kuna wakati mnaenjoyana tu, unamfurahia na yeye anakufurahia wewe mwanaye. Kuna wakati ni wakati wa kupewa maelekezo, kuna wakati ni wa kupewa neema zaidi, na kuna wakati unatumwa nenda katekeleza yale, alafu unaleta ripoti. Kwa hiyo unapoyatekeleza yale ambayo Mungu anakusudia uyatekeleze, upo kwenye kituo na wala Mungu hatajitaabisha kuuliza kwamba uko wapi. Lakini anapoona kwamba unasigana naye, unapishana na maongozi yake, unafanya tofauti, unawaza tofauti, unapendelea tofauti, vipaumbele vyako sio vipaumbele vya Mungu, vipaumbele vyako ni tofauti.
Wewe sio kingdom minded. Unawaza mambo ya dunia zaidi kuliko kuwaza mambo ya ufalme wa Mungu. Mungu anapata shida, anakutafuta, anakutafuta mama, anakutafuta kaka, anakutafuta kijana, anakutafuta baba, anakutafuta, anauliza kama alivyomuuliza Adamu, uko wapi? Sasa Adamu alianza kutoa visingizio. Unajua ni mwanamke uliyenipa, hii na visingizio kibao. Sasa sijajua wewe unapoitwa na Mungu unajitetea namna gani? Ni heri kama ukiwa mnyenyekevu na kama ukiwa na mwitikio chanya pale ambapo upo tofauti na mapenzi yake, pale ambapo upo mahali ambapo sipo ambapo Mungu anataka, uwe tu na uradhi kwamba Mungu, nimekosa, nahitaji rehema zako, nipo tayari kupokea kwa upya maelekezo yako. Mungu wa rehema atakurejesha kwenye mapenzi na makusudi yake. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Jamani, tusio wakaidi kama huyo Emmanuel alivyokuwa mkaidi alipokuwa mtoto mdogo, akamsumbua mama yake, hataki kuitika. Wewe uitike kwa unyenyekevu. Akiita tu mara moja, uko wapi? Sema nipo huku. Akisema mbona siko ulikotakiwa kuwa, sema ni rehemu, e Mungu, nimekosa, nipo tayari kuwa pale unapotaka niwe. Naomba unipe maelekezo yako, nipo tayari kuyafuata. Naomba unipe na neema yako ili iniwezeshe kuyatekeleza yaliyo mapenzi yako. Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa rehema, atakuwa tayari kukusaidia. Katika Biblia tunaona kanisa la kwanza vile ambavyo walikuwa vile, yani tunaona mwelekeo wa kanisa la kwanza. Yaani haya ndio tunajifunza vile Mungu anavyotutarajia. Jamani, tuko pamoja? Nataka tu tuangalie mafungu matatu katika maandiko, tuone vile Mungu anavyotutarajia kuwa. Anatutarajia tuwe wapi, tufanye nini, tuwe watu wa namna gani. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya pili, ukisoma mstari ule wa 37 mpaka 47, unaona picha ya kanisa la kwanza vile ambavyo walikuwa. Mstari wa 42, hayo hiyo mstari mingine utasoma wewe mwenyewe. Mstari wa 42 tunaambiwa kwamba wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kuna mambo matatu hapo ambayo yametajwa, ni matatu manne hapo. La kwanza, hawa watu walidumu katika nini? Namba moja, fundisho la mitume. Namba mbili, katika ushirika, fellowship. Namba tatu, katika kuomega mkate. Namba nne, katika kusali. Hii yani maana yake ni ibada, hii ni maombi, prayer, maombi. Sisi kanisa la TOC tunadumu katika nini? Tunadumu katika nini? Katika mwaka huu wa neema ya kutamalaki, tuombe neema ya kudumu katika fundisho la mitume. Fundisho la mitume. Ukitaka kujua fundisho la mitume lilikuwa na namna gani, wewe fuatilia mitume walielekezwa kufundisha nini. Nani anayejua mitume walielekezwa kufundisha nini? Ukisoma Mathayo sura ile ya 28, ukianza na ule mstari wa 19 na 20, kwenye ile agizo kuu, waliagizwa, waliambiwaje? Kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Unaona, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha, unaona, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kwa hiyo wanafunzi hawa au hawa mitume waliagizwa kuwafundisha hawa waongofu wanaokoka katika huduma ya umisheni na uinjilisti kuyashika yote aliyoyaamuru Yesu. Kwa ukitaka kujua fundisho la mitume ni nini, maana yake Ni yote yaliyoagizwa na nani? Na Yesu. Ni yote yaliyoamriwa na Yesu. Sasa yaliyoamriwa na Yesu tunayaona katika mafundisho yake Yesu ya moja kwa moja, lakini tunakuja kuyagundua katika yale waliofundisha hao mitume kupitia nyaraka walizoziandika. Lakini unaona tunayakuta pia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume.
Amen.
Na tatu ni kutoa wasiwasi. Kanisa letu zuri la TAG tunazingatia sana mafundisho yetu, ndio mafundisho ya kitume.
Amen.
Ukikaa chini ya mafundisho ya kanisa la TAG, maana yake wewe upo chini ya, yani upo chini ya fundisho la mitume. Hatuendi kwingine. Hatuendi tofauti na hayo. Tunakuwa uangalifu ya kwamba tunachofundisha ni kile ambacho kama Yesu angekuwepo duniani ndicho ambacho angekifundisha. Tunajifunza wapi? Kupitia mitume, maana wao walitii agizo la Bwana Yesu na tunaona walifundisha nini. Kuna mambo ambayo mitume walikataza hata walipoandika nyaraka zao, na kuna mambo waliohimiza. Na kulipotokea utata, kuna vikao vilikaliwa. Kwa mfano kule Yerusalemu kuna kikao kilikaliwa kulipotokea utata kwa habari za kula vyakula wa mataifa, kwamba wale vyakula hivyo ambavyo Wayahudi kwa mujibu wa Torati ilionekana kwamba ni vyakula najisi. Swali lile lilitatuliwa kwenye hicho kikao, alafu wakaandika waraka maalum, na kwa yule waraka walisema kwamba ilimpendeza Mungu na sisi. Walitumia mamlaka yao ya kitume wakatoa maagizo na maelekezo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hawa kanisa la kwanza walikaa katika fundisho la mitume, na wewe nakutia moyo mwana TOC, kaa katika fundisho la mitume. Mafundisho unayopata hapa yanatekeleza hili agizo la kukaa katika fundisho la mitume. Lakini tumeambiwa ni katika ushirika. Unaona? Ushirika ni ule ushirikiano wa kiibada, ushirikiano wa utumishi wetu, na huo ushirika tunaoboresha kwa kuweka mifumo ndo mbalimbali, mifumo ya zoni, mifumo ya idara, mifumo yote hii ipo kwa ajili ya kuwezesha ushirika uweze kutokea. Kwa baadhi ya kumega mkate, ni hiyo meza ya Bwana ambayo tunaifanya kwa utaratibu maalum, na kwa baadhi ya kusali kwa maana ya maombi, ndio kama hivi ambapo tupo kwenye maombi yale ambayo tunaungana na TAG wenzetu. Leo ni siku ya 21 tunahitimisha, ila sisi tunaendelea mpaka tarehe 20. Maombi ya kufunga, lakini sio ya kufunga tu mara zote. Wakati mwingine tunaomba tu maombi ya kawaida, ila kwa habari za maombi, uwe na maombi ya kwako binafsi, yawepo maombi ya kifamilia, yawepo maombi ya vikundi, na kunakuwa na maombi ambayo tunashiriki kanisa zima la mahali pamoja, na maombi mengine ambayo tunashirikiana na makanisa mengine. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kuna kitu ambacho tunakiona kwa Waebrania kimeandikwa sio kizuri, maana yake anatakiwa kuepuka hiyo hali. Waebrania tunaposoma ile sura ya 5 ule mstari wa 11 mpaka 14, maana yake hawa ni Wayahudi waliokuwa wameokoka, wakaandikiwa waraka huu ambapo tunaambiwa kwamba huyu mwandishi anasema tuna maneno mengi ya kusema kwa habari za Yesu, lakini ni shida kueleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kuwepo kwenye kituo ili Mungu asijitaabishe kuanza kukutafuta uko wapi, uko wapi. Maana yake unatakiwa uwe ni mtu ambaye una bidii ya kujifunza yale ambayo Mungu anawaagiza wahudumu, anatuagiza. Maana wachungaji tupo kwa ajili ya kulisha na kuchunga. Kazi ya ulishaji, mchungaji kiongozi katika kanisa ambaye pamoja anaisimamia, lakini anasaidiwa na wahudumu wengine, walimu wengine na wahudumu wengine. Asubuhi ya leo kabla hatujaanza ibada kuu, tulikuwa na shule ya wanafunzi. Sikufundisha mimi, lakini ni huduma ambayo ninaisimamia mimi. Sasa hawa Waebrania Walilaumiwa kuwa wavivu wa kusikia, yaani ni wavivu, ni wazito, ni wavivu wa kujifunza, ni wazito wa kuelewa, yaani hawana bidii, hawana bidii ya kujifunza. Na matokeo yake ni kwamba iwapasapo kuwa walimu, ndivyo wanavyoambiwa wao wenyewe, yaani inatokea kwamba hawana uwezo wa, yani hawajafika kiwango cha kuwa walimu wakati walipaswa wawe wamekifikia kiwango hicho. Yani wanapotakiwa kuwa walimu alafu wao wenyewe bado wapo, yani viwango vyao vya uelewa wa neno la Mungu na mambo ya rohoni ni viwango vya mtoto mchanga ambaye anatakiwa endelee kunyweshwa maziwa. Kumbuka hata Petro alisema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa ili kwa mpate kuukulia wokovu. Sasa hawa watu walikuwa wana muda mrefu, wana muda fulani ambao ilitakiwa wao wameshafikia kiwango cha walimu, lakini wakawa bado wako kiwango cha mtoto ambaye anatumia maziwa. Wakorintho nao walilalamikiwa hivyo hivyo kwamba walikuwa ni watu wanaohitaji maziwa, sio chakula kigumu. Sasa hawa na wao wakaambiwa hivyo, inawapasa kuwa walimu, lakini badala ya kuwa walimu bado ni watoto wachanga ambao kinachowafaa wakati huo bado ni maziwa. Na anasema kwa nini waendelee kunyweshwa maziwa? Ni kwa sababu chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Ndugu zangu, Mungu atusaidie sisi wana TOC, usibakie kwenye uchanga. Wakati Mungu anatarajia wewe umekwisha kufikia kiwango cha ualimu, anauliza uko wapi? Yaani unatakiwa uwe kwenye ualimu hapa, lakini wewe bado ni mchanga huko. Uko wapi? Sio kwako huko. Upo, yani muda na viwango vyako haviendani. Haviendani. Kama ingekuwa ni madarasa haya ya kidunia haya ambayo pengine hakuna mtihani katikati, ndio hiyo unakuta kwamba mtu anafika darasa la 7 hata kusoma na kuandika hajui. Mimi nishamaliza shule. Nimaliza darasa la 7, wengine walikuwa hawajui kusoma na kuandika. Lakini na yeye anahitimu darasa la 7 na anapewa cheti cha darasa la 7, hajui kusoma na kuandika. Alafu mbaya zaidi, kilichonishangaza, nilifundisha shule moja ya sekondari, ni sekondari za wananchi. Sasa kuna binti moja ilikuwa ana struggle hata kuandika, yani Kiswahili sio Kiingereza. Yaani hata kule kuandika unaona anaandika ni kwa shida. Sasa najiuliza, huyu amesoma toka darasa la kwanza mpaka darasa la 7, alafu na yeye amechaguliwa eti ana ufaulu wa kumtosha kuja kuendelea na masomo ya sekondari. Zile shule zilikuwa ni za wananchi, of course zilikuwa ni private, lakini ni owned, yani ni shule zinazomilikiwa na wananchi. Kwa hiyo wakisha kuondoka wale ambao wamechaguliwa na kwenda kwenye shule za serikali, walikuwa wanachaguliwa sasa wa kutosha kujaza nafasi zilizopo kwenye zile shule za wananchi. Zilikuwa zinaitwa shule za MET, Mufindi Education Trust. Sasa mimi siku moja nikawa nimepata shida sana, mwanafunzi ambaye kuandika tu hata Kiswahili chenyewe ana struggle, alafu ndo huyu natakiwa mimi nimfundishe sasa hiyo sekondari, yuko form 1. Kwa inawezekana kuna mtu ambaye ukimuuliza ameokoka lini, ana miaka 2, ana miaka 3, ana miaka 5, lakini fuatilia tabia zake, fuatilia ufahamu alionao wa mambo ya Mungu, fuatilia uwezo wake wa kustahimili mapito na majaribu. Ni wa mtoto mchanga kabisa ambaye ameokoka juzi juzi. Mungu anauliza uko wapi? Mbona ulitakiwa kuwa kwenye darasa hili, mbona hasikuoni? Ulitakiwa uwe mwalimu wa wengine, mbona sikuoni? Uko wapi?
Bwana Yesu atusaidie tusiwe kama Waebrania. Tuwe na bidii ya kujifunza. Kujifunza huku ni kwa akili, lakini kujifunza huku ni ule utayari wa kutendea kazi unaojifunza, hata yale ambayo yanasababisha uchungu na maumivu. School of experience. Kuna nyakati ambazo utamjua Mungu unapokuwa umepitia mambo ambayo yanakuingiza kwenye maumivu. Si kwamba mara zote inakuwa ni raha raha tu, lakini kuna watu ambao hawataki kupita kwenye maumivu. Nataka nikutie moyo ndugu zangu wapendwa, kuna wakati ili somo fulani likolee na liweze kutekeleza makusudi ya Mungu, ni lazima upite kwenye maumivu fulani. Mungu ambaye ana uwezo wa kukupa milo mitatu kila siku, usilale kwa njaa mwaka mzima, kuna wakati ataruhusu ukose chakula, alafu umwamini Mungu kama siku nzima ikapita hauna chakula, alafu aone vile ambavyo unampenda hautamlaumu, na aone vile ambavyo maumivu ya njaa, mateso ya kutokuwa na chakula kwa siku hiyo hayatakufanya wewe uuze haki yako ya uzaliwa wa kwanza kama Esau. Hello? Yes. Kama ni binti, ni mwanafunzi, wazazi wako hawana uwezo wa kukupa pocket money ya kutosha, unaweza kuwa unaishi maisha fulani hivi ambayo unaonekana wewe ni duni kuliko wenzako. Wakati wengine wanaweza wakapata chipsi, wakanunua kile na kile vya ziada tofauti na vile vinavyopatikana shuleni. Wewe huna hizo hela. Shule niliyofundisha, nilifundisha, achana na hiyo ambayo nimetolea mfano. Baadaye nikahamishwa kwenye shule fulani ambayo ilikuwa inamilikiwa na Waluteri. Sasa kwenye shule ile akakamatwa mwanafunzi ambaye kazi yake ilikuwa ni kukusanya hao waliokuja form 1 na kuwafundisha, kama anawapa orientation. Yaani anaona ile orientation ambayo walimu wametoa haitoshi, yeye anawapa orientation nyingine. Sasa orientation ile ni ya kuwaharibu, ya kwamba wanaweza wakaishi maisha ya raha hata kama wazazi wao hawajawapa hela ya kutosha. Akawa anawapa mbinu namna gani, kwa maana kwamba wapo wafadhili, lakini akawa anawafundisha namna pia ambavyo wanaweza wakaepuka wasipate mimba. Wakiingia kwenye maisha ya aina hiyo, hawatakosa chipsi, hawatakosa maandazi, hawatakosa vitu vidogo, hawatakosa vipodozi, hawatakosa vijinguo nguo tofauti na vile ambavyo wananunuliwa na wazazi wao. Lakini anawafundisha kitu cha tofauti. Akakamatwa. Bwana Yesu atusaidie. Inawezekana imeenda mbali, lakini kwa sababu kanisa ni mkusanyiko wa watu ambao tunaishi kwenye mazingira tofauti tofauti. Tunao watoto wetu ambao ni wanafunzi, wengine vyuoni, wengine masekondari, wengine primary. Lakini tunao wengine ni wanawake mnaishi na waume zenu hawajaokoka. Tunao wengine ni wanaume mko na wake zenu ambao hawajaokoka. Kuna wengine angalau mna maisha fulani ambayo milo mitatu haisumbui na mambo mahitaji ya muhimu hayasumbui. Wewe unaumiza tu kichwa kufanya mambo fulani makubwa ya kimaendeleo, lakini hayo maisha ya kawaida hayakusumbui. Ni kuna mtu ambaye kila mlo anaopata anamshukuru Mungu kwa sababu anaona ni neema tu. Wakati mwingine vyakula vinaharibika na vingine vinatupwa tu. Kwa hiyo tuko tofauti tofauti sana. Sasa kuna nyakati ambazo Mungu anaruhusu upite kwenye hali fulani hivi, si kwa sababu hakupendi, ila ni mchakato wa kukukuza. Haleluya! Wanaposema wapasapo kuwa walimu, mwalimu sio tu yule ambaye ana uwezo wa kuchambua maarifa ya neno la Mungu kwa ufahamu wa kichwani, lakini ni yule ambaye ana ushuhuda wa maisha ya kutembea na Mungu, maisha ya imani. Anaweza akamtia moyo, akamjenga mchanga anayeokoka leo, akamfundisha uvumilivu, akampa na shuhuda kwamba kuna wakati alilala siku 3 hana chakula, Aliendelea kumngoja Bwana, na katika kipindi hicho kuna majaribu yaliyokuja ili kwamba aweze kuuza haki ya uzaliwa wa kwanza kwa ajili ya apate mahitaji yake, apate chakula. Akaweka msimamo, na mwisho wa siku vile ambavyo Mungu alimtokea, akauona wema wa Mungu, vile ambavyo ukiwa mvumilivu, ukiwa mwenye subira, Mungu hatimaye huwa anatokea. Kwa sababu nyakati zile ambazo ni kama Mungu haoni, kama Mungu hasikii, si kwa sababu Mungu hajali, si kwa sababu kweli Mungu hasikii. Hapana, yeye anaona, yeye anasikia, lakini anapima uvumilivu wako, anaipima imani yako, anapima viwango vya upendo wako. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tusiwe kama Waebrania ambao wao walikuwa wana muda mrefu kwenye wokovu, lakini bado walikuwa ni watoto wachanga kiimani. Walikuwa hawawezi chakula kigumu, kwa sababu chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Ni watu ambao hawawezi wakapotea kirahisi, ni watu ambao hawawezi wakapotoshwa kirahisi. Tumalizie na Timotheo wa pili sura ile ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka wa 15. Hapa nitakwenda kusoma niseme mambo machache, na baada ya hapo tutakuwa tukimaliza ujumbe wetu. Na kuagiza, haya ni maagizo ambayo anapewa Timotheo. Huyu ni mchungaji Timotheo, mchungaji kijana. Paulo anamwandikia Timotheo haya maagizo, anasema na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karipia na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako, kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Kimsingi nimeenda mbali sana, lakini nilikuwa nataka sasa tufike ule mstari wa 5. Wa 6 sasa anajieleza yeye mwenyewe Paulo kwamba anamiminwa na wakati wa kufariki kwake umefika, na anaonyesha vile ambavyo amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo amemaliza, imani ameilinda, na kwamba amewekewa taji. Tungeendelea mpaka ule mstari wa 8, lakini vitu ninavyotaka tuvione vinaishia ule mstari wa 5. Kwa hiyo tunaona kuna maagizo matatu ambayo Paulo anampa Timotheo. Tuiangalia maagizo. La kwanza anaambiwa lihubiri neno. Mwana TOC, na wewe unaagizwa lihubiri neno. Mimi ambaye ninao wajibu wa kufundisha na kuhubiri, hili agizo linakuja kwa viwango vile ambavyo Mungu amenipa mimi, lakini kila mmoja neno hili linamfikia kwa kiwango chake, maana hata mshirika wa kawaida naye ni mhubiri. Timotheo akaambiwa alihubiri neno, alafu akaambiwa karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote. Sasa haya ni maelekezo ya kichungaji. Jamani, labda pengine mnisaidie tufanye demokrasi kidogo. Jamani, wangapi wanapenda demokrasia? Wangapi wanapenda demokrasia? Onyesha tu mkono kama unapenda demokrasia. Ushirikishwe katika kufanya maamuzi. Sawa? Nataka nikushirikishe na wewe, nitake maoni yako. Timotheo aliambiwa haya maneno ya kwamba fanyeje? Karipia. Yaani Timotheo anaagizwa hivyo katika huduma yake kichungaji, anaambiwa karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote. Kukaripia, kukemea na kuonya. Sasa nataka na wewe nitake na wewe maoni yako. Wangapi wanasema mchungaji, na wewe fanya kama alivyoelekezwa Timotheo? Kwa sababu alivyoelekezwa Timotheo ndivyo ambavyo na wewe mchungaji unaelekezwa kukaripia. Alafu la pili ni nini? Kukemea na kufanyaje? Na kuonya. Wangapi Sema kwamba mchungaji fanya tu hayo. Kasoro moja tu ndio hajanyosha mkono. Kasoro moja tu. Kasoro moja tu. Kasoro moja tu, anaogopa kukemewa. Anaogopa kuonywa. Anaogopa kukaripiwa. Sasa siku za leo, yaani mtu tu akiambiwa maneno makali na mchungaji au na mtumishi yeyote, anazila hata kuja kanisani. Kanisa hili hawana upendo. Dada mmoja akasema kwamba after all makanisa yako mengi. Kwa hiyo ametoka hapo akaenda kwa mahali pengine, lakini mwisho wake ulikuwa ni mbaya. Kwa sababu alikuwa hataki kukaripiwa, alikuwa hataki kukemewa, alikuwa hataki kufanywaje, kuonywa. Bwana Yesu atusaidie. Mungu anauliza uko wapi? Uko wapi? Unapoyakataa maonyo, unaulizwa na Mungu, uko wapi? Unaponung'unika huko, unalalamika kwa sababu umekemewa na mchungaji, umekemewa na mzee wa kanisa, umekemewa sijui na kiongozi wa idara, umekemewa na mtumishi fulani wa sometimes hata mshirika wa kawaida. Jamani, unajua tunatofautiana haiba. Mungu ametuleta pamoja watu ambao tunatofautiana haiba ili itusaidie kukamilishana. Kuna mtu mwingine hata kama amefanya kosa atatafuta namna, atazunguka, atazunguka, ataongea kwa, wanasemaga kuongea kwa hekima. Wewe ukinyoosha moja kwa moja sema mtumishi wa Mungu wewe hauna hekima. Sasa swali ni hekima ishukayo kutoka juu au ni hekima ya kidunia? Sasa mara nyingi tunaposemaga ndio hekima, kumbe ni hekima ya kidunia. Kuna wakati ambapo lazima tu jambo liseme moja kwa moja. Yaani kama ni nyeusi iseme hii ni nyeusi. Kama hii ni nyeupe, hii ni nyeupe. Hii ni nyekundu, ni nyekundu. Hakuna kulemba lemba. Bwana Yesu atusaidie. Na kwa sababu kizazi hiki hakitaki kukemewa, hakitaki maonyo makali, hakitaki kukaripiwa, inaonekana ni unyanyasaji, inaonekana sijui ni kukosa utu. Yaani tumelelewa katika namna fulani hivi ambayo tunakuwa kinyume na huduma hii ambayo tumekabidhiwa sisi wachungaji. Na kwa sababu watu wanaona wana uhuru, ukimkemea hapa, ukimuonya kwa sababu labda ya dhambi au makosa yake, anahama anaenda kwa huduma mahali pengine na anapokelewa na kule anapewa heshima kubwa, anapewa na huduma. Tena afadhali yule ambaye anaenda kimya kimya, mwingine anaenda kupeleka maneno mabaya. Halo? Ndio maana mimi ukija kwangu umetoka mahali fulani, usianze kumsema vibaya mtumishi ambaye umetoka huko. Nilipokuwa kule Iringa, nilipokuwa kule Morogoro, kuna mtumishi, kuna mshirika aliyekuja, yani amekasirishana na mchungaji wake. Of course yule mchungaji alikuwa mkali. Maana hili agizo haina maana sasa si wachungaji tuwe inhuman, yani tutumie tu ukali wa kibinadamu, hasira za kibinadamu na ubabe wa kibinadamu. Hapana. Roho Mtakatifu lazima usike. Tunafanya kwa unyenyekevu, lakini pale ambapo ni huduma lazima ukemee, lazima uonye. Tutafanya vile lakini kwa unyenyekevu. Haina maana inatupa sisi license ya kuwaburuza watu kwa ubabe wa kibinadamu na kiburi cha ubinadamu na kutumia vibaya mamlaka. Haina maana hiyo. Sasa mtumishi wa Mungu mwenzangu alikuwa mkali. Sasa sitaki nianze kumsema sana kwamba ilikuwaje, lakini akakwaruzana na mshirika wake ambaye alikuwa ni shemasi, wakatunishiana misuli, huyu bwana ukimwili ukarudi, yani akawa mwilini kabisa, yani akawa mwilini kabisa kwa hasira. Sasa mchungaji, tusibabaishane, tulikutana wote tukiwa tumeota meno, tusibabaishane. Wakavurumishana, wakavurumishana, ndio hivyo. Baadaye akaacha kuabudu. Sasa kuna ndugu mmoja hivi mwenye roho ya kurejesha. Mwenye roho ya kurejesha akamkuta huyu bwana hasali. Kwa hiyo akamshawishi aje kanisani kwetu. Sasa nilipopata vizuri ile story, baada ya kuwa ametulia, hasira zimeisha na nini tu, akasimulia, akaanza kusema na vile ambavyo mwanzoni nilikuwa hawezi kuvisema. Nikamwambia, ndugu, naheshimu nafasi ya mchungaji wako aliyekulea, Uliokoka mikononi mwake akakusaidia, unahitaji mbaraka wake. Nenda kamuombe radhi. Alitoka hapo akaenda kumuomba radhi, hata kama asingeweza kurudi kabisa kule, lakini apatane naye. Na Mungu ni mwema, mchungaji naye hasira zilikuwa zimeisha. Kwa hiyo akamsamehe, basi maisha yakaendelea. Ndugu zangu, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Hata kama ukikutana na mtumishi wa Mungu ambaye ni mkali, anaweza akawa anatumia vibaya kidogo mamlaka yake, na unaona kama maneno yake ni makali ya kukuumiza, lakini ukiwa mnyenyekevu sana, bado utaona upo msaada katika ule ukali wake. Wewe tu ona ile huduma kwamba kama umekosea basi umekosea, labda kama unaonewa. Kama unaonewa, Mungu anatakiwa kutetea. Ndugu mmoja alisingiziwa kwamba amefanya kosa fulani hivi, anajitetea haeleweki, anajitetea haeleweki, anajitetea haeleweki, wakamtenga wakati hajafanya kabisa. Akanyenyekea, akakaa kwenye adhabu. Baadaye Mungu alilifunua wazi lile jambo, alafu mchungaji na baraza lake wakatahayari. Ila kwa sababu walikuwa sio wanyenyekevu, hawana unyenyekevu wa kutosha, hawakukiri moja kwa moja kosa lao, ila wakamrudisha fasta fasta, wakamrudisha. Ah, basi ameisha, naona huyu ndugu amejirekebisha, sasa yuko vizuri tu, sasa tumpokee. Yule bwana akaendelea kuabudu vizuri kabisa na akaaminiwa, aliendelea kufanya huduma vizuri kabisa. Ninapoongea leo hii ni mchungaji wa miaka ya kutosha. Mchungaji wa miaka ya kutosha. Kama aliona kosa kwa mchungaji aliyemlea, basi yeye amejifunza, anatakiwa kuwa mwangalifu namna ya kuwahandle wale ambao Mungu anamkabidhi kuwalea. Lakini hii ni huduma, ndugu zangu, tunatakiwa kuikubali. Haleluya. Tuikubali. Na hii usidhani kuna ambaye anaiepuka hizi, maana leo hii inaweza kuonekana mimi mchungaji ni kama ndo niko kwenye hii nafasi ya kutekeleza haya maelekezo ya kukemea, karipia, onya, fanyaje. Lakini na mimi nachungwa. Jamani, na mimi nachungwa. Ninao viongozi wangu. Na mimi kuna wakati ambapo nikizingua nitakemewa. Na TAG nakwambia haina mchezo. Iko vizuri sana. Kwa maana kwamba hakuna ambaye anakuwa yuko huru kabisa na udhibiti. Hapana. Mfumo uko vizuri ili kwamba tubaki salama. Hata mimi mtumishi wa Mungu nibakie salama. Kwa hiyo naweza na mimi nikakemewa, naweza nikakaripiwa, naweza nikaonywa. Kama ninaenda vibaya kwa mwenendo wangu binafsi, lakini kama naenda vibaya kwa habari za utumishi wangu, nitakalishwa vikao. Nataka sisi wana TOC tuwe ni watu ambao tuna utayari. Unapoyakataa maonyo, unakataa makemeo, Mungu anauliza uko wapi? Uko wapi? Kwa maana kwamba kaa kwenye maonyo. Unapokosea kaa kwenye hayo makemeo, utabakia salama. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini alielekezwa pia afanyeje? Maana la kwanza ilikuwa alihubiri neno, la pili karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote. Na kwenye huo mstari wa pili agizo la tatu ni kufundisha. Sasa kama mchungaji anaelekezwa afundishe, kufundisha neno maana yake ni kulisha chakula, ni kuwalisha watoto chakula toka mbinguni. Maana yake kama mlishaji ameagizwa na amepewa chakula awalishe watoto, watoto wanatakiwa wawepo kula. Unapokuwa haupo kula, Mungu anauliza uko wapi? Jumatano tunapolishana chakula kwa maana ya kuchambua neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu, na hauna sababu za msingi za kutokuwepo kwenye mafundisho hayo, swali, uko wapi? Uko wapi? Kwenye shule ya wanafunzi haupo na hauna sababu za kimsingi, Haupo. Unauliza uko wapi? Kwa sababu natakiwa ukae kwenye fundisho la mitume, na hao wafundishaji wameelekezwa wakufundishe. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nisiendelee hayo mengine, utamalizia wewe mwenyewe kwa sababu muda wetu hauruhusu. Tuishie hapo. Ndugu zangu wapendwa, tunayo safari ndefu kuelekea kwenye ustawi, kwenye mafanikio, kuelekea kwenye kutawala, kutamalaki. Na Mungu anaturejeshea vile vilivyopotea, tabia zilizopotea, ujasiri uliopotea, nguvu iliyopotea, imani iliyopotea. Anatujenga kwa upya ili ya kwamba hatimaye tuweze kurudi kwenye kusudi la Mungu la kutawala. Na huko mbele tutajifunza, tutaona kwamba huko kutawala hauanzii kutawala kitu kingine. Utawala unahusika wewe mwenyewe pia kujitawala. Hii inaitwa ni self government. Utawala binafsi ni self, inaitwa self control au self government, ambayo inatokana na wewe vile ambavyo umejitiisha kwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anakusaidia kwa kuwa wewe unaenenda kwa Roho. Waliambiwa Wagalatia, basi nasema enendeni kwa Roho wala mtazitimiza kama tamaa za mwili. Kwa mtu anaenda kwa Roho, huyo ndio mtu ambaye anamudu hii inayoitwa self government. Bwana Yesu atusaidie. Simama kwa miguu yako wakati huu. Nataka tuombe neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu ya mabadiliko. Neema ya Mungu ya kuwa pale ambapo Mungu amekusudia uwepo. Tuombe neema ya Mungu itusaidie. Neema ya Mungu itusaidie. Neema ya Mungu inisaidie. Neema ya Mungu ikusaidie. Funika macho yako wakati huu. Nataka tuone kuuliza swali dogo. Swali dogo tu. Uko wapi? Hali yako ikoje? Uhusiano wako na Mungu ukoje? Mwenendo wako ukoje? Imani yako ikoje? Utumishi wako ukoje?